Haya bwana, ladies and gentlemen, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuifuatilia Dar Town TV, si tuseme tunasema asante sana, na kwa majina naitwa Big Boy Joe ama kibaba cha Kipogolo, all the way up kutoka Mbezi Stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na ile homa ya dabi imesha pita jana. Robertinho ama Roberto Oliveira, kocha mkuu wa klabu ya Simba, aliibuka kidedea mbele ya mpinzani wake Nasreddine Nabi, kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young African, baada ya kumchabanga mabao 2-0. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Robertinho, si tu kupata pointi 3 muhimu zilizoweza kupunguza gepu la miongoni mwao na Yanga, yani kulikuwa na tofauti ya pointi takribani 8 baada ya Simba jana kuchukua pointi 3 na utofauti umekuwa ni pointi 5, huku wakiacha ligi kuwa oni. Baada ya mechi tu Dar Town TV tulipiga stone na kocha Robertinho na akadai ya kwamba Nasreddine Nabi wanamuita Profesa Fake na wala haniwezi, huku akikumbushia mechi yake aliyokuja nchini na Vipers. Ikumbukwe kocha wa Simba alikuja na klabu ya Vipers kucheza na Yanga kwenye mechi ya siku ya wananchi, yani tamasha ambalo Yanga ulitumia kutambulisha wachezaji wao wapi ambalo hufanyika takribani kila mwaka kabla ya msimu kufunguliwa. Robertinho alimfunga Nabi akiwa na Vipers mabao 2-0, huku wananchi wakiwa wamejaa sana. Sasa jana akasemaje? Nitamwachaje Nabi ikiwa mashabiki wa Simba ndo wamekuja kwa wingi kuliko washabiki wa Yanga? Huku Robertinho akiandika historia baada ya muda mrefu Simba kuifunga Yanga kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Jana ilienda kuvunja mwiko. Iko wazi mbinu za Robertinho zilifanikiwa sana, huku akiwashangaza watu wengi aina ya golikipa aliyomwanzisha kwenye mechi ya jana. Ikumbukwe golikipa wa Simba ni Aishi Salum Manula na golikipa namba 2 ni Beno Kakolanya, lakini jana alianza kijana mdogo sana Ali Salum, kijana kutoka Zanzibar, na hatimaye akafanikiwa kuondoka na clean sheet. Lakini kubwa, kocha mkuu wa Simba Robertinho aliendelea kumpa pongezi Kibu Dennis Prosper baada ya kufanya kazi nzuri, na akiwahoji baadhi ya mashabiki wa Simba waliokuwa wakimbeza Kibu Dennis Prosper ambaye kwa siku za karibuni amekuwa na consistency nzuri sana, huku kocha wa Yanga Nasreddine Nabi akisema kwamba ameshukuru, lakini ameendelea kumtupia lawama refali akidai anataka marefali wenye hofu ya Mungu, akiwa na maana Jinesi ya Mwagama hakuchezesha fair. Lakini hakuna mchambuzi yoyote wa soka mpaka sasa hivi aliyetoa comment mbovu kwa refali wa jana. Badala yake sifa nyingi zimekwenda kwa Enoch Inonga pamoja na Kibu Dennis aliamua kuachia fataki kubwa sana. Ni urefu wa kutoka Mbezi mpaka ilipokuwepo stendi ya zamani ya Ubungo ya mabasi. Limepigwa shuti kali kiasi kwamba hata screen protector hakuweza kuona chochote. Shuti limeitika na kurudi mpaka maeneo ya penalty box. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV, mtu wangu naitwa Big Boy Joe. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani.